Huenda Marioo na Paula wapo kwenye penzi hivi sasa. Sipati picha penzi hili litakuwa la moto kweli kweli. Kupitia kwenye ukurasa wa kwake Marioo ameposti video ikimuonyesha Paula akiwa ana enjoy hivi na kufurahia. Sasa kile ambacho amekuja kukiposti au kukiandika hapa Marioo baada ya kuposti video hiyo ndio kimeleta maswali mengi kwa mashabiki, kuibuka na komenti nyingi sana. Lakini pia kile ambacho amekuja kukijibu Paula baada ya Marioo kuweka video hiyo na kuandika ujumbe huu ambao ameuandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Yani Marioo ndo kaposti video hiyo ambayo unaitazama hapo ya mwanadada Paula akiwa ana enjoy kwenye hatua za 1 na 2 hivi. Sasa kaweka ujumbe ambao unasema hivi: imagine mtoto mbichi kama huyu afu anakupenda, afu akaweka emoji kama za kuziba macho kwa kuona aibu, akasindikiza na kopa, afu akamtaja hapo Paula Kajala, afu akasema ananipenda coming soon. Sasa haikuchelewa naye Paula akaona isiwe shida bwana, kama umeamua kuniandikia ujumbe mtamu kama huu tena kuniita mtoto mbichi kama huyu, basi wacha nije nikujibu hapa. Paula bwana kaja kujibu, I wish ningekutana na wewe mapema, ndio kile ambacho amekiandika. Afu Marioo akaja kumalizia kwa kusema favorite, afu akasindikiza na emoji ya kopa, afu akamtaja Paula Kajala. Sasa ukiangalia jinsi wawili hawa wanavyojibishana hapa kwenye comment, yani kile ambacho amekiposti Marioo na kile ambacho amekuja kukijibu Paula, huenda kuna jambo ambalo linaendelea hapa. Lakini kile ambacho amekizungumza Paula ya kwamba anatamani angekutana na Marioo mapema, na tunafahamu kuna video juzi kati tu hapo pia sisi sasa tulikupa story hiyo ikimuonyesha Marioo akiwa yuko pamoja na Paula. So huenda ile ndio ilikuwa mara ya kwanza kukutana, ndio maana akasema anatamani wangekutana mapema, na hivi sasa lakini bado ni mapema, kwani ni vijana wadogo sana hawa. Na ukiangalia Marioo ndo kwanza utajiri unaanza kunukia nukia hivi, yani mafanikio yameanza kuwa matamu kweli kweli. Alikuwa na mafanikio ya kawaida, lakini sasa hivi tunaona mjengo anaoishi, pia ndinga anazosukuma, maisha yamekuwa ni mazuri bwana. Huenda sasa Paula ndio hivyo tayari wamekutana katika kipindi ambacho kila mtu ni wa moto kweli kweli. Lakini pia Paula na yeye ukija kwenye mtandao wake wa Instagram anaposti vitu ambavyo vinaashiria kabisa ana mafanikio kiasi fulani hivi ambayo yanaweza kumfanya hata Marioo pia kufurahi kuwa na mtoto mzuri kama huyu, lakini pia na mafanikio alikuwa nayo haswa akiwa na duka lake bwana. Kwa ni mfanyabiashara huyu, sio unamwangalia kama mtoto tu. Sio unaweza kuniachia comment yako hapo kupitia kile ambacho amekifanya Marioo, lakini pia kile ambacho amekuja kukifanya Paula kupitia kwenye ukurasa wa Marioo. Hii ni Msasa, hakikisha basi umetufollow kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kote huko tunapatikana kama Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa.